Nina huzuni rohoni, wengi hawampendi Simba wa Yuda, wamemchukua Mwokozi kama adui yao. Nina huzuni rohoni, wengi hawampendi Simba wa Yuda, wamemchukua Mwokozi kama adui yao.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Ni mimi Bwana na Mwokozi wenu mataifa Yeshua. Nimefika ili tujifunze kuhusu utakatifu wa Mungu, rehema za Bwana, na tumjue yeye kama mwamba imara. Haleluya! Mwamba wenye imara, lazima mtakatifu wa Mungu ajifiche chini ya mwamba. Kuna watu wameokoka lakini bado wanaonekana kwenye ndimi za mioto ya dunia. Kumbuka, dunia naifananisha kama tanuri la moto liwezalo kuongea, na hilo tanuri linawawinda watakatifu. Dunia haimtaki mtu anayejua haki, dunia haimtaki mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini dunia inataka ibada, maana dunia yenyewe ina ibada yake. Kama mnavyoona, kama kesho ni Jumapili, na leo pia mmeona ibada zao zilivyo. Maandiko anasema wao, ninyi jikusanyikeni kama ilivyo desturi ya wengine, mkionyana na kutiana moyo, mkijua ya kwamba saa imefika. Are basi kalamande haidrasika lori glory saili misri lidra aisa. Kwa hiyo maandiko yanaagiza wewe kuonyana, kisha yanaagiza kutiana moyo. Kwa hiyo inamaanisha hii safari kuna wale watakaoianza waanze kupotea. Maandiko yameagiza waonywe, na maandiko yanasema warudisheni waliopotea ama waliojikwaa kwa moyo wa upendo. Lakini pia maandiko yamesema kabla ulitoe boriti kwenye jicho la ndugu yako, toa kwa jicho lako kwanza. Inamaanisha kabla umuonye ndugu yako, jionye mwenyewe. Inamaanisha wewe ukitaka kumuonya kwa jambo fulani, hakikisha wewe mwenyewe unalifanya vizuri. Na mimi nitawashauri msionye, maana kuonya ni kuhukumu. Afadhali uipiganie roho yako. Kama Mungu amekupa rehema na neema, ukamwambie aliye karibu yako ya kwamba ndugu katika imani, ya kwamba ndugu, huu mwenendo Mungu hapendi, basi fanya hivyo. Lakini usiwe kama vijana hawa mtandaoni wanaokurupuka na mambo ambayo hawajui. Na ni huzuni sana kwa sababu Wakristo wanataka hivyo. Ni huzuni sana kwa sababu watu wanaosema wameokoka wanapenda sana wakiona vijana hawa wahuni wakishambuliana kwa jina la Yesu. Wanapenda sana, lakini ni jambo la huzuni. Maana hawa watoto ni wale watoto waliao sokoni wakipiga filimbi na kusema tuliwaita hamukukuja kucheza. Lakini ole wake atakayecheza ngoma yao, maana miziki yao haimfurahishi Mungu. Ole wao ambao watafurahia maneno ya vinywa vyao, maana maneno ya vinywa vyao ni makufuru mbele ya kiti cha enzi. Mungu ni mpole, Mungu ni mtulivu. Mungu hana tabia za dunia ndani yake. Nasi Biblia inatuita ninyi ndinyi miungu. Inamaanisha tuna tabia kama za Mungu. Sasa kama wewe ndiwe Mungu, maana Biblia imesema ninyi wanadamu, Kristo Yeshua akasema ninyi wanadamu, Torati yenu imeandika ya kwamba watu wote waliojiliwa na neno la Mungu, ninyi ndinyi miungu, na torati hauwezi kutanguka. Kwa hiyo inamaanisha wewe ndiwe Mungu. Wapi tabia za Mungu ndani yako? Ni wapi tabia za Mungu? Maana maandiko yamesema wewe ndiwe Mungu. Wapi tabia za Mungu? Watu wengi wamekuwa wakizunguka mtandaoni kuulizia, huyu ni mtumishi wa kweli. Najua kweli kondoo wanataka malisho, lakini kondoo wanalishwa chakula kilichoharibika. Kondoo kuliko kulishwa nyasi ambayo ni nzuri na afya, kondoo analishwa majani makali.
Ndio maana anakuja anakuwa na tabia kali. Tabia kali ni gani? Isaya akasema, tazama ile njia iitwayo utakatifu itakayotokeza katika jangwa. Hiyo njia iliyoonekana, hakuna mnyama mkali atakayeipita. Yaani hakuna mwanadamu mwenye matendo makali. Matendo makali ni matendo yasiyo na ladha. Kwa hiyo matendo yasiyo na ladha hata unaweza ukaona duniani, mtu msherati duniani, yani hata kwenye dunia tu watu hawampendi. Mtu mwenye ugomvi watu hawampendi. Yani ni tabia kali kali. Ndio maana Isaya akasema mnyama mkali hata ipita. Yani mwanadamu mwenye tabia ya dhambi hata ipita ile njia ya kuelekea katika uzima wa milele. Ni huzuni kwa sababu jamii ya leo hatukimbilii utakatifu, tunakimbilia mabishano, tunakimbilia kuonekana, tunakimbilia umaarufu, tunakimbilia fedha. Yaani ni ajabu sana kanisani tena kumetawaliwa na vitu tofauti kuliko kutawaliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Jambo ambalo pia nitakudiscourage kabisa, nitakuambia halistahili, ni jambo la kishetani ambalo Mungu hayupo pamoja nalo, ni kuombewa ili ujazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haombewi kujazwa, yaani ni kama unaombewa ili ujazwe utakatifu. Roho Mtakatifu ni utakatifu. Roho Mtakatifu sio kama mnavyomchukulia kama pepo. Watu wanachukulia Roho Mtakatifu ni kama tu pepo fulani, ni kama tu kiroho fulani kinaweza kikatoka kwa mtu kikaingia. Roho Mtakatifu wa kuombewa ni roho wa kubackslide. Let me tell you the truth. Kama umeombewa Roho Mtakatifu, kuwa na uhakika ya kwamba wewe hutauona ufalme wa mbinguni. Kuwa na uhakika ya kwamba dhambi zitakushinda. Maana kuna vitu huwa vinatengenezwa ndani yako ukimtafuta we mwenyewe. Na hivyo vitu kama vijatengenezwa, hata akiingia atatoka. Roho Mtakatifu anaweza kutoka, anaweza akaingia, anaweza akatoka. Haleluya. Kama kitu kina uwezo wa kuingia, kina uwezo wa kutoka. Kwa lazima maandalizi yawepo mazuri, sio kuwekewa mikono na mtu anayejiita mtume wala nabii. Hapana. Heri ya salamaseka. Mitume na manabii wa maandiko anasema ya kwamba nimewapa funguo za mbingu, nendeni, kila mtakayemfungulia atafunguliwa, mtakayemfungia atafungiwa, mtakachokifunga duniani kimefungwa mbinguni. Yaani hiyo ni kuhubiri. Ndio maana akiagiza Yeshua Kristo wa Nazareth, akiagiza watu, hakuwaambia kwamba mitume nendeni kawaombee watu wajazwe Roho Mtakatifu. Alisema nendeni mkahubiri, maana hiyo injili ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mhubiri wako amepewa tu nafasi ya kukuhubiria peke yake, hajapewa nafasi ya Roho Mtakatifu wa kuombewa ni wa dhambi. Roho Mtakatifu ni utakatifu. Kwa hiyo jiulize swali kwamba unaweza ukaombewa ukajazwa utakatifu. Kwani utakatifu ni nini? Haleluya. Na hiyo pia inatuleta jinsi ya kumjua mtumishi wa ukweli. Utajuaje huyu mtumishi ni wa ukweli? Watu wanaingia kwa ndoto. Ndio maana mitandaoni, ukitembea katika makanisa ya mitandao haya, utapata ya kwamba ndoto ndo zinafundishwa. Na waumini wengi watakuwa wakisimulia ndoto zao sana. Swali ni kwamba je, ndoto ni za Mungu? Kuna ndoto za Mungu hakika, lakini ndoto zenu sio za Mungu. Asilimia kubwa ya ndoto zinatokana na mawazo yako. Lakini kuna ndoto za Mungu. Ndoto za Mungu ni ndoto zilizo juu ya akili na fahamu yako. Kumbuka shetani yupo juu ya akili na fahamu yako. Sasa utajuaje nimeota ndoto ya Mungu? Maana mnatumia ndoto kujua huyu ndo mtumishi wa kweli, nimefunuliwa, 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 nimeota, nimeota. Kuna ndoto za kweli. Namuona Yusufu, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu ndotoni akamwambia, ondoka na huyu mtoto mpeleke nchi ya Misri, Herode anatafuta kumuua. Malaika wa Bwana akamtokea wale mamajusi akawaambia, msipitie njia mliokujia, maana Herode anawasubiri, anataka kumuua mtoto. Wakabadilisha njia. Mungu akamtokea Nuhu ndotoni. Haleluya, glory Masi.
Mungu alimtokea Nuhu ndotoni akamwambia Nuhu, andaa safina, maana ninakuja kuiangamiza dunia kwa mafuriko. Nitaua kila kiumbe nilichokiumba, maana nimegairi kwamba niliwaumba. Sitashindana na mwanadamu niliyemuumba. Alimtokea Nuhu ndotoni. Nuhu akasadiki ndoto zile. Nuhu akaenda kuwaambia watu, tazameni Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi ameniambia atakuja kuangamiza dunia kwa mafuriko. Waliokuwa na uwezo wa kucheka walicheka, waliokuwa na uwezo wa kukejeli walikejeli. Lakini Isaya anakuja kutuambia ya kwamba Mungu wa Nuhu ndiye Mungu tunayemwabudu mpaka wa leo. Yeshua ndiye Mungu wa Nuhu. Kwa hiyo tusitarajie ana tabia mpya. Maana bado maandiko yametuambia Mungu habadiliki. Ni yeye yule jana ya Nuhu, leo yetu na kesho ya unyakuo ni yule Mungu tu. Tabia ni zile zile tu. Haleluya. Mungu akamtokea Musa kwa maono. Maono ni kama tu maono ni kama ndoto tu. Lakini tofauti ya maono ni kwamba maono ni macho yako tu yamefumbuliwa na unaona. Maono unaweza ukaona mchana ama usiku. Akamwambia Musa, nenda Misri ukaokoe wana wa Israeli. Kwa hiyo tunapata kwamba Mungu anazungumza na watu kupitia ndoto, lakini aina fulani ya ndoto. Na ndoto nyingi, ndoto ni mawimbi. Kama akili yako haijajawa na utakatifu, utapata mawimbi tofauti. Kuna mawimbi ya dunia, kuna mawimbi ya giza. Kumbuka dunia imejaa giza, hamna nuru. Kwa hiyo ukiwa na nuru ndani yako, ndio utapata mawimbi ya utakatifu ya nuru yatakayoitengeneza ndoto akilini mwako. Danieli aliona maono ambayo ni ndoto. Nebukadneza aliona ndoto. Lakini swali langu ni jepesi mno. Huwezi kumtambua mtumishi wa Mungu kutumia ndoto, unatumia maandiko matakatifu. Huwezi mtambua mtumishi wa Mungu kwa yeye kukuambia tubu dhambi, hapana. Shetani anajua anaweza kukuambia enda kanisani. Kumbe kanisani anajua utaenda kama hujajisitiri, utaenda umesuka minywele. Kwa hiyo anajua hamna tofauti, wacha tu aende kanisani. Utaenda kanisani, utamchukiza Mungu huko na kutenda dhambi huko. Kwa hiyo mtarajieni shetani awe anawaambia the reality of life. Shetani awe anawapatia facts. Shetani anaongelea facts. Mambo tu, yani shetani anaongelea uhalisia wa maisha ya sasa. Anaweza akakwambia mchawi anaweza akakuroga, lakini muamini Yesu Kristo naye atakuponya. Anajua haujui kumwamini ni kufanya nini. Unadhania kumwamini ni kuweka ujasiri. Kwa hiyo si amekupoteza. Kwa hiyo Mungu na shetani, shetani ame camouflage, ame imitate the nature and the behavior of God. Ndio maana imekuwa tofauti mtu kumtofautisha nabii wa uongo na nabii wa ukweli. Ni kwa sababu ya jambo moja. Wewe mwenyewe sio muongo, sio mkweli. Yaani mawimbi ya dunia, ukiwa unaipenda dunia, utaona mhubiri anayehubiri mafanikio akikuvutia. Ukiwa unaupenda utakatifu, utamwona mhubiri anayehubiri utakatifu akikuvutia. Sasa moyo wako ndo unaamua. Ndio maana ni vyema sana tuwe makini na ndoto zetu. Ni vyema uokovu wetu ujengeke kwa misingi ya maandiko, sio ndoto. Unaweza ukaota ndoto ni karibia ndoto 10, lakini ukapata ndoto ya Mungu ni moja ama hakuna. Kuna ndoto za mawazo. Mchana nimewaza ya kwamba Mungu atakuja kunibariki, nitanunua kondoo. Usiku naota nachunga kondoo 2. Hiyo ni ndoto ya mawazo, ni mawazo yangu. Ndoto za Mungu zinafanana na Biblia. Ukiona umeota ndoto ambayo haiwezi kaekwa kama moja wa andiko la Biblia, achana nayo. Ukiona umeota ndoto umeisahau, sio ya Mungu. Ndoto za Mungu, Mungu anapeana ujumbe na kuunakili, kuuhifadhi akilini.
Ukiona umeokoka, akili yako inaanza kuacha dhambi vizuri, unaanza kukaa vizuri na Mungu, unaota unasahau, inamaanisha ndoto ulizoota sio za Mungu. Na kama ndoto hiyo ni ya Mungu, ukipiga magoti ukianza kuomba itaanza kukumbukwa, utaanza kuikumbuka. Inamaanisha akili yako ilikuwa chafu kidogo, kwa hiyo haikuweza kucapture mawimbi, haikuweza kuyashika mawimbi ya mbinguni, maana ni matakatifu. Haleluya, haleluya. Tujiadhari nafsi zetu tusije tukapotea, maana niaminini ya kwamba dunia imepotea yote. Everyone is wrong, you are only right. Ni kwa sababu ukiangalia utafsiri wa maandiko yangu unaweza kuyatumia na ukajua dunia iliko. Lakini mtu aliyepotea, dunia imepotea na haijui imepotea. Yaani wanadamu wanaona kulivyo bado na Jumapili, tunaenda kanisani kutenda dhambi Jumapili. Sisi tunadhania tunaenda kumwabudu Mungu, lakini tunaenda katika uovu. Tumevaa nguo za uovu, tunanena maneno ya uovu, tunahubiriwa maneno ya uovu, tunafundishwa uovu, tunafikiria dhambi na tunadhani tupo mbele za Bwana Mungu aliye hai. Taifa la Israeli linaitwa taifa la agano, uzao wa Mungu. Ndio inafaa ukue mwanadamu wa agano, uzao wa Mungu. Agano ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Oriaka na masekele mori masai. Agano ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu wa Mungu yupoje? Ni mtuliza mawimbi ya bahari. Horia sai glory sai. Kuna mawimbi machafu yanayopita makanisani, ndo injili zao. Watu wanafuata injili za denominations. Mnafuata injili ambazo mmefundishwa tangu utotoni. Hebu ifikirie Biblia wewe mwenyewe. Sema tu hujawahi kuokoka, ndio umeanza leo. Anza kufuata Biblia na useme hili andiko lilimaanisha nini? Kwa nini alihubiriwi duniani? Utapata majibu. Haleluya. Lakini shida ni wahubiri. Shida ni uhubiri wa mtandaoni. Utakatifu kuhubiri una gharama. Watu hawapo tayari kwa ajili ya gharama. Watu wamekimbilia vipawa ambavyo hawana. Shetani anaweza akakutumia pasipo kujua. Kama uneni kwa lugha, ukanisikiri Masai drahaidresika, ukanisikia mimi nimenena, wewe ukasikia kiri Masai laidresika, wewe ukaenda kuhubiri ukasema kiri Masai laidresika, utasikia uwezo wa Mungu, lakini utatupwa jehanamu hakika, kwa sababu Mungu haigwi. Ukiangalia watu wana apply vitu vya Biblia. Ukitaka kujua mhubiri ni muongo, ana apply vitu vya Biblia huku. Biblia iliwekwa kuamsha kilichoumbwa ndani yako tangu misingi ya dunia. Biblia iliwekwa kukusaidia tu kupokea nguvu za Roho Mtakatifu basi. Haleluya, Seria Maseka. Haleluya Bwana. Kwa sababu hata angalia mazingira ya wazungu, mazingira ya kina Paulo na mazingira yetu ni tofauti. Sasa hivi hakuna mwenye atakushika kukate kichwa akuchinje kwa sababu ya Injili, lakini dunia itakuchinja katika roho kwa sababu ya Injili. Dunia itakuchinja kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya. Watu, kuna vitu vinavyoua roho za wanadamu ni siasa na makanisa. Mnalia mpinga Kristo atakuja, mpinga Kristo, mpinga Kristo, mpinga Kristo tayari ashaweka makanisa yake tayari. Mpinga Kristo ni mtu gani? Ni mtu anayehubiri injili ambayo Yesu hakuhubiri. Huyo ndo mpinga Kristo. Na angalieni mahubiri ya mhubiri. Acheni kuangalia matokeo. Mimi nikikuwa mhubiri wa uongo, nianze kuhubiri, utabarikiwa, utaokolewa. Na kuhubiria na saa hiyo Umevaa nguo za aibu. Nasema namuona mme mzuri kwa ajili yako. Shetani atafurahia na hiyo kazi, na kweli atapata mme wa uongo. Yaani namwambia nakuwa na mme mzuri, na ana waume watatu waliletwa na shetani tayari, na anaoleka na mmoja. Atakuja kushuhudia sana. Iweni makini pia na shuhuda za wahubiri hawa. Kuweni makini na maushuhuda. Ushuhuda usiozungumzia kazi ya msalaba wa Kalvari, kimbia ushuhuda huo, sio wa Mungu. Risai glory. Ushuhuda usiomshuhudia Kristo kuwa ni ngome na uokovu wako, sio ushuhuda wa Mungu. Ushuhuda ambao mhubiri wako anahusika ndani yake sio ushuhuda wa Mungu. Huo ni muujiza ambao umechakachuliwa na mtume wako. Hayo ni matokeo ambayo yamechakachuliwa na mtume wako. Ukitaka kuisikia sauti ya Mungu ya kweli, lazima uwe mwenye kutii andiko lake na kuomba. Riasa maseka la mandriaka. Ukitaka ujazo wa Roho Mtakatifu, dumu katika kusali na kuumega mkate, utajazwa. Mungu ajali na kusikiliza maklipu za mtandaoni. Oh, huyu nabii hakuna riasa la la idrakai. Mungu anajali na roho zilizotubu. Bado mbele ya kiti cha hukumu utaitwa tu. Yusufu, na njoo tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama sufu, nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama sufu. Andiko hili ni kwa ajili yako Yusufu na wazao wako. Yusufu anaanza kutetemeka. Ni kwa sababu Yusufu hakulifata andiko hilo. Yusufu alimfata mtume aliyemwambia kama hujaokoka songa mbele. Yusufu akaenda. Akaambiwa, Yusufu, yarudie maneno haya kwa niaba ya uokovu wa roho yako. Yusufu akaambiwa, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, uniokoe, uniokoe, unitakase, unitakase, unihurumie, unihurumie, natubu dhambi zangu, natubu dhambi zangu, tangu leo, tangu leo, unichukue niwe wako, unichukue niwe wako. Yusufu umeokoka. Kanisa linamshangilia Yusufu. Kumbe wanampigia Yusufu makofi, Yusufu akielekea katika moto wa milele. Kumbe Yusufu anarudia maombi ambayo shetani ameyaumba mwenyewe. Sala zetu na matungo ni ya theology tu, lakini Mungu sio theology. Haya ni matungo tu ya wanatheolojia ili kukufukia fukia kisha wakuombe sadaka. Lakini Mungu hayumo. Mioyoni mwa wazinzi Mungu hayumo. Nyumbani kwa watu waabudu sanamu Mungu hayumo. Nyumba isiyoomba kila siku na kusoma maandiko matakatifu Mungu hayumo. Mtu asiyejiepusha na dhambi akafata matokeo ya mapokeo ya wanadamu Mungu hayumo. Wote wanaobatizwa kwa maji mengi huku wakimkana Mungu kuwa ni Mwokozi na Mungu anaweza kuwabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu, Mungu hayumo. Watu wanabatiza kwa maji mengi na ubatizo uliisha na Yohana Mbatizaji. Haleluya. Kama umetumwa na Yesu, Yohana akawaambia mimi nawabatiza tu kwa maji, lakini huyu Yesu anayekuja huyu atawabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo umetumwa na Yohana ama Yesu? Kwa sababu unahubiri mapokeo ya wanadamu. Umehubiriwa ukahubiri. Lakini ahimidiwe Mungu, kuna neema imemwagika duniani. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema kwa vijana, neema imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema kwa wazee, neema imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema kwa wamama, neema imefunguliwa. Neema imefunguliwa kwa wote, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu. Ndio maana kanisani kwangu tarajieni Waislamu atakuja na wahubiria.
Kwa sababu nina uhakika utakuja ibada zaidi ya 2 kama hujaacha Uislamu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Matendo yake yanatisha. Japo nijapohuzunika, Mungu yupo pamoja nami. Daudi alihuzunika sana. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 11. Zaburi 42 mstari wa 11. Maandiko anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo nafsi yangu kwa nini kufadhaika na kuinama? Adui zako wajapokuponza, kwa nini kufadhaika na kuinama? Maana ulikuwa unafuata Bwana Yeshua anayehubiri injili tofauti, lakini watu wanamkejeli, watu wanakuambia ni imani ya mapepo. Kwa nini nafsi yako imeinama na kuhuzunika? Songa mbele tu. Mimi sijakuja kuhubiri kisirisiri, nimekuja kuhubiri kwa uwazi, na nadhania ya kwamba ni vema utukufu wa Baba ufunuliwe kwenye mioyo ya wanadamu wenye shingo ngumu, wapate kugeuka na kurudi, kujirudi dhambi zao. Ole wao wasipogairi makosa yao na kuungama dhambi zao, wao wataishia katika mauti ya umilele ambayo haikukuwa lazima kuingia, lakini kwa sababu wamekaza mioyo. Sio kwa sababu wachawi wako nyumbani kwenu wengi, ni kwa sababu umekaza moyo. Usiue wazee, pia wewe utazoeka. Usiende kwa waganga ukaua ndugu zako, pia wewe siku utakufa. Usiingie kwa mashetani, devil worship, kwa sababu ya mali. Muombe Mungu, fanya kazi kwa bidii, Mungu atakupa unachostahili, sio unachokitaka. Sio kila maombi unayoomba lazima yajibiwe kama ulivyoomba. Hiyo ni imani ya kipepo. Imani ya kweli, Mungu anakupa unachostahili. Mungu hakatai kumlipa mtu kadiri na matendo yake. Tenda matendo mema, mfate Mungu kwa uaminifu, atakulipa. Yasiri masika. Yashike sana matendo matakatifu, usiachilie, maana hiyo ndio thawabu yako siku za mwisho. Wengi wanatafuta vitu vingi vinatafutwa kanisani. Wahubiri wamekuwa waongo, wanaruka vitu vya msingi, wanahubiria uongo. Mungu ni tumaini la watakatifu. Ukiona injili ya utakatifu sio tumaini kwako, wewe ni mwenye dhambi. Wenye dhambi hawaingii. Imeandikwa, bali wazinzi, waongo, waabudu sanamu hawatauona ufalme wa mbinguni. Mtamuonaje aliye mtakatifu msipoivua miili ya kibinadamu mkaivaa miili ya utakatifu? Kama huna mwili wa utakatifu utatupwa jehanamu. Mwili wa utakatifu, maandiko yanasema mwili wa utakatifu, mdomo wake na ulimi wake ni mtamu na mpole ni mtamu kama asali, na yeye ni mpole kama njiwa. Amejaa busara kama mtoto wa nyoka, na yeye amejaa ujasiri kama simba. Haogopi matetemeko ya dunia, haogopi huzuni zao. Mjapohuzunishwa, jueni nipo pamoja nanyi katika huzuni huo. Mjapodhihakiwa, jueni nitakuwa pamoja nanyi mkidhihakiwa. Mjapohuzunishwa, jueni wamenihuzunisha mimi kwanza kabla kuwahuzunisha ninyi. Wajapowadhihaki, jueni mimi nimedhihakiwa kwanza kabla ninyi mdhihakiwe. Maana mmeandikiwa hayo, maana tunaitembea safari ya uzima wa milele, lakini ni kwa machozi mengi na uzito mwingi. Kuna yeye akutiaye nguvu, lakini usimtafute nje yako. Walio nje yako ni mbwa mwitu, huyo yupo ndani yako, na ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Linda ndani yako kuliko chochote. Nasema ulindeni moyo wenu, linda moyo kuliko chochote, maana uzima wa milele wakaa ndani ya moyo wako.
Huo ufalme wa Mungu unakaa ndani ya moyo wako. Linda moyo wako kuliko chochote. Usifananishe moyo wako na vitu vya dunia. Jilindeni mbali na chachu ya Mafarisayo na manabii wa uongo. Jisaribaya kana masedere masaya. Jilindeni mbali na chachu ya manabii wa uongo. Wewe leo unazurura huku, umekuwa mzururaji wa mitandaoni, umekuwa ndo shabiki mkubwa wa manabii. Ni kwa sababu neema ya Mungu haijafunguliwa kwako. Bado unaishi katika giza, kondoo aliye kipofu. Ei Maria Masede Masaya, utukufu wa Baba utafunuliwa nani? Ni nani atakayefungua moyo wake nimfunulie utukufu huu? Maandiko yanasema moyo wangu umefurika, Zaburi 45. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mustadi. Eria Basea. Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu. Haleluya. Neema imemiminiwa midomoni mwako. Hamna neema midomoni mwenu. Neema itakapojaa ndani ya mdomo wako hutasengenya. Neema itakapojaa ndani ya mdomo wako hutashuhudia uongo, hutashiriki mazungumzo na vibaraza vya wenye dhambi, bali utashiriki utakatifu wa Bwana. Yoshua akaambiwa, Yoshua, maneno haya yasitoke kinywani mwako, maneno ya Torati hii tafakari mchana na usiku. Haleluya. Paulo akasema dumuni katika Zaburi, nyimbo za Zaburi na tenzi, mkimshukuru Bwana kwa hali zote. Wewe unamshukuru tu kwa sababu umepata, ukikosa unalalamika. Kizazi ambacho hakina imani. Leo umekosa unamlaumu Mungu. Haujui leo umekosa, kesho utapata, kesho ingine utapata. Hebu yakumbukeni mema ya Mungu maishani mwenu. Roho wa Mungu asitoke kinywani mwenu, bali maandiko yakae ndani yenu. Fungueni mioyo yenu kwa ujasiri, mkapate uwezo wa Mungu ndani yake. Kama una uwezo wa Mungu, wewe si mwana wa Mungu. Hujaipokea injili ya Mungu. Injili ya Kristo Yeshua ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, kisha ninyi wa Yunani. Maandiko yanasema, na itakuwa siku za mwisho mataifa watalijua jina langu, asema Bwana wa majeshi. Hii siku za mwisho ndo hizi. Mmelijuaje jina la Mungu? Bwana Yeshua aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi, ndilo jina lake. Haleluya. Basaya yari dada saya sida mondri ya saidra gadrasia glory. Lakini wengi mmejawa tu mambo ya kawaida. Kristo amekuwa ni kile kidoli ambacho kipo kwenye mbele ya madhabahu ya Katoliki, kimeangikwa msalabani, kimechomelewa, hata ndo kinaitwa Yesu. Huyo ndo Yesu wenu, kwa sababu mmepungukiwa na maarifa na hekima, mmejaa na ubatili na uongo. Moria banasidresaya, nani atakayewaokoa ninyi msipo ujali wokovu mkubwa namna hii? Lishike sana neno la Mungu, liandike kwenye kibao cha moyo wako. Imeandikwa, mwanangu, usikubali wenye dhambi wa kushauri, wa kushawishi. Mwenye dhambi ni mtu yoyote anayeshiriki mambo ya dunia, awe ni mhubiri sio mhubiri. Mwenye dhambi ni mtu yoyote asiyeyafuata maandiko matakatifu. Nyosha mapito yako, achana na udhalimu, waone wenzako kama wewe ulivyo. Usimdharau ndugu yako, bali shikamaneni kwa upendo. Muombe Mungu kwa moyo wa dhati. Usihuzunike unapodhihakiwa, usisononeke maishani mwako. Kubali Kristo akutawale.
Uwe mwinjilisti mwema, uwe kipenzi cha Mungu. Yeye ampendaye Mungu atazishika amri zake, naye Mungu atamjaza nguvu zake. Haleluya. Acheni kusema kwa midomo yenu mnampenda Yesu. Yesu hapendi kwa mdomo. Yeshua ni Mungu. Hakika nawaambie, nanyi mtakuja kusadiki maneno haya. Ni kitambo kidogo atajidhihirisha kwa dunia. Haleluya. Hofu nyingi zinakaa mioyoni mwa wenye dhambi. Mashaka yatakupea huzuni. Huzuni ni dhambi itakayomtoa Roho Mtakatifu moyoni mwako. Usikuwe mtu wa kukatakata tamaa. Mtakatifu wakati tamaa. Pengine wewe mwenye dhambi uliyejificha makanisani, unajua kuna mbuzi tu, hamna utakatifu. Sikiliza hapa, kitabu cha Zaburi 42 mstari wa naanzia 7 mbele kidogo. Gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini nakwenda nikihuzunika adui wakinionea? Watesi hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yupo wapi Mungu wako? Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu. Haya ni maneno ambayo yakutie moyo ya kwamba Daudi alipitia unayoyapitia, lakini yeye anasema nafsi yangu usifadhaike wala kuinama ndani yangu. Nasema kwamba umtumaini Mungu. Watu wanasema, wanadhania kumtumaini Mungu ni mambo mengine. Kumtumainia Mungu ni kuzidi kuifuata njia uliyokuwa unaipitia. Unajua maandiko yametafsiriwa vibaya, lakini dunia haijui. Kumtumainia Mungu ni kuzidi kuendelea mbele na zidi kuendelea. Maombi, Bwana uyasikie. Usisimame njiani, utagongwa na gari. Nende, endelea mbele kwa moyo ule ule, tumaini moja, upendo mmoja. Ndipo Bwana atawafurahieni, ndipo mema yatawajilieni. Jihadharini na manabii wa uongo. Wapo, wapime kwa neno. Neno ni kulingana. Kama unajua neno la Mungu utajua nabii wa uongo. Kama hujui neno la Mungu, wacha kujisumbua. Netre seidrekai nela galaisasika. Neno la Mungu jifunzeni kwangu, angalieni neno langu nilivyotafsiri. Kila maandiko nimeyasoma nikiyasoma, Biblia ijitafsiri yenyewe. Ukiona mhubiri anasoma na apply, sio mhubiri wa Mungu. Biblia inajieleza yenyewe na inawaambia watu inavyotaka watu wakae. Kama unaiamini Biblia ifuate. Kama unaamini mhubiri wako mfuate. Mungu atakuhukumu tu wewe sawasawa na matendo yako. Mimi sikuhukumu, aliyenituma ndiye atakayekuhukumu. Maana roho yangu ndiye yeye aliyenituma. Haleluya, glory. Asante sana, mpate kubarikiwa.